Haya ndiyo matukio ya mwisho Tesa kuyafanya na kuyazungumza kabla ya umauti kumkuta, na moja kati ya watu ambao watamkumbuka sana Tesa ni Aunty Ezekiel pamoja na Hidaya Njaidi, kwa sababu siku kadhaa zilizopita waliweza kuzungumza naye na mara ghafla leo tunasikia mama yetu hatunaye tena duniani. Sasa nitakupitisha katika vitu ambavyo Tesa alivizungumza na kuvifanya kwa mara ya mwisho kabla ya umauti kumkuta siku ya tarehe 1. 4 days ago alimposti Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram, halafu alimwandikia ujumbe fulani hivi mzito sana. Watu wanadai kama hapa ndio alikuwa akimwaga Aunty Ezekiel. Aliandika kwamba mtoto wangu, mwanangu mimi Aunty Ezekiel, ninataka ufahamu kuwa mama anakupenda sana na kwamba na kwenye kumbukizi yako ya siku ya kuzaliwa, naomba Mungu azidi kukupatia afya njema, kibali, uzima na amani vikatawale nyumba yako, na Mungu akubariki na abariki uzao wa tumbo lako. Happy birthday mwanangu Aunty Ezekiel. Sasa auntie akawa amejibu, oh, asante sana mamangu, eti nimetabasamu kwa furaha kukutana na hii posti hapa, nakupenda sana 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 mimi. Alafu katika reply ya hii comment ya Aunty Ezekiel, Grace Mapunda akaweka vikopakopa. Kuna wengine wakawa wamereply pia na kusema kwamba mama Nono, kwani huyu mama alikuwa anakuaga jamani? Kuna huyu anasema da, maneno ya kukuaga hayo. Kuna wengine wanauliza kama alikuwa anaumwa ama inakuwaje. So hii ni moja kati ya matukio ambayo mama yetu marehemu Grace Mapunda aliyafanya siku 4 zilizopita kabla ya kifo chake. Lakini 2 days ago kabla ya kifo chake pia alitupostia hiyo clip hapo ya kazi zake akiwa katika kutafuta ugali akiwa anaigiza hapa. Aliposti hii clip hapa.
Sileteni hadithi zenu za Abunuwasi hapa, puuzi nini?
Sasa hii clip ya video ambayo ameiposti hapo, ameiposti just 2 days ago, kitu ambacho kinafanya watu kutokuamini. Kuna baadhi ya watu hawaamini kama kweli mama yetu ametutoka. Kuna comment hapa zinasema kwamba kwani nyinyi ambao mnasema amefariki, hiyo taarifa mmeitoa wapi? Na kuna watu wanamwambia kwamba ni kweli ametutoka. Kuna huyu anasema nobody cares until you're rich, pretty or dead. Bana, halafu akaandika RIP. Kuna comment nyingi sana katika hii post hapa kwa sababu imepostiwa just 2 days ago. So posti ilikuwa ni ya kupromote tamthilia ya Huba, lakini comment zimekuwa ni za RIP, masikitiko, kuomboleza na mambo kama hayo. Kuna huyu anasema kwamba kipaji kikubwa kimelala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna huyu anasema Mungu mkubwa, hatujui kesho yetu, tuwe wema kwa watu kama mama yetu, Mungu akupumzishe kwa amani. Kitu kama hiki pia kimetokea huko Kenya just 2 days ago, kutokea jana. Huyu mwanadada ambaye ni comedian wa Kenya aliposti kwenye Instagram yake, na alipoposti baada ya siku 2 tukasikia amefariki akiwa ndani kwake, na wengine wanadai kwamba ni kifafa ndio kilichomuondoa. Lakini pia
Explain guys, niulizeni swali yoyote mnataka, I can explain.
kuna vitu ambavyo aliviposti huyu mwanadada vilikuwa vikiashiria kifo chake, na watu wakasema kwamba okay, kumbe mtu akikaribia kufariki huwa anaona kifo chake. So hiyo imetokea kwa mwanadada Tabitha Gatwiri kutokea kule nchini Kenya ambaye ni comedian, lakini haijapita hata siku 2 tangu mwanadada fariki, tayari Bongo tumeshampoteza mwigizaji wetu nguli kabisa, mama yetu Grace Mapunda. Tuendelee na matukio ambayo mama yetu aliyafanya siku za mwishoni za uhai wake, ambayo pengine yanaweza ikasababisha kukumbukwa zaidi na watu ambao walifanya nao hayo matukio. Lakini pia ukiangalia mama yetu anaonekana alikuwa na afya njema sana katika kipindi cha mwishoni, japokuwa kuna wakati ambao aliumwa sana, lakini hapa mwishoni alirudi katika afya yake na ndio Mungu akaamua kumchukua. Hidaya Njaidi ni mwigizaji pia mwenzie nguli wa siku nyingi sana sana sana, na yeye alicomment hapa katika picha yake ambayo ilipostiwa 5 days ago, akawa ameandika wezungu, akaweka emoji ya kimoto, alafu akamalizia kwa kumwambia kwamba nakutafuta. And then Grace Mapunda akamjibu kwa kumwambia kwamba sawa kupela wangu naja inbox. So unaweza ukaona jinsi gani wawili hawa walikuwa na ukaribu, wametafutana just 5 days ago, alafu leo hii tunaambiwa Hayupo tena duniani. Huyu ndio Hidaya Njeidi ama mama yake na Patrick Kanumba, yule mamake mzazi kabisa, ambaye pia ni mwigizaji huyu mama wa siku nyingi sana na ni rafiki mkubwa wa Grace Mapunda, kwa sababu hawa ndio kasti za wamama na ni waigizaji wa siku nyingi sana ambao wamekuwa kwenye tasnia pamoja. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanapendana na kujuana kitambo sana, ambaye sasa hivi sijui atakuwa katika wakati gani mama yetu huyu.
Samani nini na wewe? Samani nini? Ulitaka kuiba, umestuka tupo ndani ndio unajifanya samani. Unaona mama kiberiti anacheka jamani. Ni mashahidi.
Hii ni moja kati ya behind the scene ambayo Tesa alikuwa akiigiza na ilikuwa ni Oktoba 26, ni wiki iliyopita tu, na akawa ameandika pale kazini kuna kazi, akamtagi Nicole, akasema mimi ni wa kuitwa Kiberiti kweli, najua Wangoni sisi ni wafupi, lakini nadhani unaweza ukaona jinsi ambavyo Tesa alikuwa na ukaribu na pia alikuwa na anaishi vizuri na kila anayemzunguka hata kazini pia. Nadhani unaweza ukawa pia umeona hilo. Katika hii video hapa kwa nyuma, nisa nikaona kama Tesa alipungua hivi. Huu sio mwili wake aliokuwa nao awali. Anyway, yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Tesa. Tesa amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Yaani maisha ya Tesa yalikuwa ni ya kwake, lakini tulikuwa sisi watazamaji, wafuatiliaji na mashabiki wa tamthilia pamoja na filamu ndio tunafaidika na maisha yake. Kwa hiyo maisha yake hayakuwa yake peke yake. Kuondoka kwa uhai wake kiukweli umetusikitisha sana sisi wapenzi wa filamu za Kitanzania, kwa sababu Tesa alikuwa ni moja kati ya wamama ambao tulikuwa tunawategemea sana Bongo inapokuja swala zima la tamthilia na filamu. Na mpaka sasa hivi mimi sijaona mwanamama ambaye anaweza kushika role ambayo Tesa amekuwa nayo kwa miaka mingi kiukweli. Najua kila mtu ana test yake, lakini Tesa alikuwa na ya kwake unique ambayo sijui kama kuna mtu atakuja kuziba hilo pengo. Anyway, tukiendelea na tukio lingine ambalo pia hatutakuja kumsahau nalo Tesa ama alilolifanya kabla ya kifo chake ni tarehe 28 August aliposti hii picha ya wasanii waliotangulia mbele za haki ama waliofariki, na akawa ameandika faraja ya tasnia tunaokumbuka daima. Hii ilikuwa ni event ya kuwakumbuka mastaa ambao wametutangulia mbele za haki. Ukiangalia hapo utamwona Kanumba, Ngwea, Majuto, Amina Chifupa, Shalo Milionea na wengine wengi. Kuna mwingine hapo hajamaliza hata miezi miwili tangu afariki, anaitwa jamani Domokaya na nani vile, oh my god, jina lake limenitoka. Anyway, sasa ukiangalia katika hii posti ambayo yeye aliposti kwenye comment, sasa kuna mtu ameandika kwamba jamani, nyinyi kifo hiki umeongezeka na wewe Tesa, jamani, Mungu akupatie kauli thabiti. Watu wanaendelea kudondosha komenti zao sana hapa kwa sababu ni kitu cha kuogofya. Umeposti watu ambao walifariki and then na wewe unakwenda kuongezwa katika hiyo list. Of course umeposti list ya watu waliotangulia mbele za haki na haipiti hata miezi 6 tayari na wewe unaongezeka katika hiyo list. So hii ni kitu ambayo kidogo imetustua, na jamani, kifo kipo, kifo kipo. Na kuna mwingine anasema na wewe umeongezeka Tesa, aisee. Ni kitu ambacho kiukweli kinauma, kinagusa. Yani I don't know how to explain it, but inauma kiukweli kabisa. Na haya ndio matukio ambayo Tesa aliyefanya mwishoni hapa, alipokuwa anakaribia kufariki. Aliwaposti watu wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwemo Kibibi, bana mtoto wake huyu anaitwa Happy, alimposti. Na Happy na mama yake wanapendana kweli, lakini pia waga habagui, aliposti watoto wake wote. Huyu anaitwa Barbara, naye ni mwanae, alimposti. Yani alikuwa ni mama fulani mwenye upendo na ana show love vile kabisa, yani unaona huyu ni mtoto wake, huyu anaitwa Barbara. Alikuwa akimposti kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii ilikuwa inaonyesha jinsi gani alikuwa anawapenda watoto wake. Guys, tujiandae, hatujui siku wala saa, parapanda kulia, kufa. I don't know how to differentiate it. Parapanda kulia na kufariki. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema guys. Bye bye.